Watu wanapenda sana sauti za wanawake, lakini wanasahau kwamba wanawake nao wanapenda sauti za wanaume. Sauti ya mume ni tafkhim, nadhani kitu kama hicho. Tafkhim yani ni nzito, na sauti ya mke ni tarqiq, ni nyembamba. Kama wewe unavyopenda sauti ya mwanamke ile nyembamba ile, maana wanawake kuna sauti ya kibanzi, kuna sauti ya ghuna, kuna sauti ya mlalo. Kama unavyopenda sauti hizi nyembamba, na mtoto wa kike naye anapenda sauti yako nzito. Ndivyo walivyoumbwa. Ukiitwa wewe Beka, na wewe leti lile besi lako feti. Angalia mambo yanavyokwenda, mambo ni huku na huku. Jamani, mimi sina maneno mengi, nachotaka kuambia ni hicho. Tukikaa majumbani, usitake mtu kufanyiwa wewe tu, mfanyie na mwenzio. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah.